Alimwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Mwanamke akasema, naomba unisamehe. No. He just believed on who Jesus is. So even before the death and resurrection of Jesus, God's mercy was already available. God doesn't change. Kwa hiyo Mungu hajaanza kusamehe bure baada ya ufufuo wa Yesu. No. Ufufuo wa Yesu ni provision. Kufa na kufufuka Yesu ni provision for our forgiveness. But he has the compassion. Wakati Daudi anaimba nyimbo zake alikuwa akiimba, kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Unajua, kati ya maneno ambayo Wayahudi walitakiwa waone ni wema wa Mungu na fadhili zake za milele. Tena anaita fadhili zake za milele. Alisemaje kwenye hiyo tuliposoma? Tena iweni wafadhili, kwa sababu Mungu ni ana fadhili za milele. Mkasameheane. Kwa fadhili za Mungu ni katika kusamehe milele.